Mambo, tumerejea tena katika episode nyingine ya kipindi cha Open Mind Podcast ambapo sasa tuna wengi ama tume expand, tuko na watu wengi sana.
Yes.
Mimi naitwa Jeremiah Mutua.
Nami naitwa Frank, tuko na pia yeah.
I'm Regan. Yeah.
Karibu sana,
Tuko ndani ya kikosi.
Yeah, familiar face.
karibu sana bwana kwa hii familia kubwa ya Open Mind.
Ni newborn. Newborn.
Huyu ndio newborn.
Thank you guys. Yeah, thank you, thank you.
Karibu sana. Unajua Waswahili wanasema kuku mgeni hakosi kamba mguuni.
Yeah.
Eh, ili asiende
Si lazima.
Ni kamba ama ni uzi?
mbali. Mm.
Uzi mguuni ama kamba, whichever the case.
Yeah.
Karibu sana, tungependa uweze kusubscribe katika channel hii ya Open Mind Podcast.
Yes.
Ndio kila wakati basi tukienda hewani ama tukipost episodes ukuwe unafuatilia.
Mhm.
Na leo
Yeah, kawaida na tunasema shukran kwa wewe ambaye umekuwa ukiwatch, umesubscribe, umekuwa ukishare.
Yeah.
Tunasema ni asanti, Mungu akubariki.
Yeah.
Yeah.
Na pia wale wamekuwa wakiacha zile comment zao pale, tunashukuru sana.
Yes.
Ili tuendelee kuelimishana, kuentertain na mambo mengi tu ambayo tutakuwa tuna sukuma sukuma hapa wakati ambapo tunaendelea na podcast hii yetu ya Open Mind
Mhm.
Podcast.
Podcast.
Yeah.
Sijui kama wadau, sijui kama umekutana na hii maneno ya kukua katika relationship, eh?
Mhm.
Unapata ya kwamba msupa ama mama ako Mombasa, wewe uko Nairobi, hizo ma long distance.
Mhm.
Sijui kama una prefer gani, ile yako within ama ile yako mbali zaidi?
Man, mi ninge prefer long distance relationship.
Kwa nini? Wenye watu wengi tunaogopa hiyo.
Ah, we, hapo
Eh?
Mimi that's me.
utachotwa, mambo live.
Hebu tupatie reason.
Hebu tuambie kwa nini
Kama wewe mimi unajua
Hebu tupatie reason.
kama
experience wanasemanga is the best teacher. Ama mimi nishai experience long, short distance relationship, but sikuona ikiwa fiti for me.
Short relation.
Sikuipenda cause niliona inanikazia life sana and yeah, short distance la Mombasa ama akuwe Thika ama like tuseme at least niko Nairobi, yako place kaa Thika, unaona?
short. So wewe unataka ukiwa Nairobi demu yako akuwe wapi? Sasa wewe ndio unaharibu, hebu listen.
Like unaona ile kuna time, hata kuna time unatakanga kuwa na time buda, kuna time unawakia on home, kuna time unataka kuwa na ile time yako.
Hey.
Baada si ati ukitoka ukienda super unapatana na mreshi wako super bana.
Ah.
Ukitoka ukienda shopping, ukienda kubuy nyanya mnapatana na mreshi wako bana.
Hiyo ndio short distance relationship.
Yeah, hiyo ndo bana.
So wewe prefer mtu ambaye ako within your
Like
Hautaki kumuona.
nini?
kama niko Nairobi, we kuwa county, kuwa county ka Kiambu, Murang'a.
Ama Kitengela.
Ah, sasa wewe hiyo
Let's kama uko
oh, wewe hebu nikuulize.
Wewe una prefer gani?
Wewe
wewe una prefer gani?
mimi si ati short ile nini short ati tunakaribiana, ni long lakini si long kama ya huyu, unaona?
Okay, sasa wewe una prefer ukue na yeye wapi?
Hatuishi the same place. Tuseme niko Embakasi. Yako nini constituency ingine?
Embakasi ni wapi? Embakasi ni kubwa.
Embakasi West.
Sema kama ni Donholm, kama ni hivyo.
Wewe uko Embakasi gani kwanza?
West. Babu East ama ni West ya Babu Owino.
East ni ya Babu Owino.
Najua MP wangu anaitwa Babu Owino, unaona?
Ni Embakasi East gani?
So unaweza kuwa pengine uko area kama kwa Ndege, Fedha,
Ya, niko fedha.
Dono.
No.
Donholm, Kayole, Soweto.
Mi niko fedha yako maybe Donholm juu ni distance. Lakini kaunti ingine
So una prefer kama wewe uko tuseme Fedha, demu wako akuwe wapi?
Akue place kama Umoja na huko tu at least, lakini ako tu place.
Na wewe uko na dem kwanza, wewe una date?
Yeah?
Unajua sisi wale wengine tumetangaza msimamo kwa hii podcast.
Msimamo ndio nini tena?
Mimi niko single. Mimi niko single. Mimi nilikataa
By the way, ako single.
kupelekana Valentine.
Ako single mki nini mtamtafuta.
Lakini acha nikwambie kitu kimoja.
Wewe uko single?
Yeah, mimi
Wewe uko ama
Acha nikwambie kitu.
acha nitakwambia behind the scene, unaona?
wewe ni sasa mimi sitaki kujua, hao ndio nataka kujua.
Unaona Regan, acha nikwambie kitu kimoja.
Mimi siko single.
Cheki, hakuna mwanaume yeyote utaimpata amevaa kitenge, manzi msee ni single.
Yeah.
Hakuna
Oh.
Mimi niko hapa.
mwanaume anaweza vaa hizi vitenge kwa
Umeona hiyo ni direct.
Mimi wacha
ukweli.
Direct.
Hizi vitu ni kusukumiwa buda.
Direct.
yule anani claim basi anichukue, lakini kwa sasa mimi state iko, mimi sina mtu.
Unaona?
Lakini ako na kitenge hiyo usisahau. Ako na kitenge.
Unaona hii kitenge kuna mdenge mahali ako na hii side. Unaona hii side ako na hii dress ya hii color.
Ati venye tu inakaa.
Akona hii pengine na imeblendiwa na hii.
Unaona? Ako na hii color. Imeblendiwa na hii. Unaona?
Alafu anakuja na kuambia we were meant to be, eh?
Of course.
Wapi? Hiyo ni maneno tu.
Ukiona Ukiona mmedate, mmefika ile time ya kushoneana vitenge nini bana, akenu kameiva bro.
Kununua kitenge moja.
Eh?
Big up.
Ah, wapi? Mimi sina mtu, mimi sina mtu.
Big up, big up.
Akona kitenge amesema hana mtu.
Sina mtu lakini niko na kitenge na niko na vitenge.
Eh.
Ya, lakini
Hiyo issue ya hiyo long na short distance relationship.
Eh. Mm. Eh.
I think mimi niliwahi kuwa katika long distance nikatendwa.
hey, ukaumizwa
Mimi niko Nairobi, mtu ako sijui huko Makueni, sijui huko Voi.
na si ndo fiti. Mi kwangu ndo fiti.
Hapana. Nikakuja nikapata huyo mtu ako na mtoto.
Na wewe ulikuwa kaunti gani ya kwanza?
Mimi nilikuwa Nairobi, nilikuwa college.
Na yeye ako wapi? Na yeye alikuwa wapi yeye?
Yeye alikuwa huko Voi.
Aha, ya. Hivi venye tu amesema, hivi venye tu amesema, eh.
Mtu ako Voi, imagine tuna chat, imagine tuna chat kila siku, tuna chat kila siku, tuna hiyo time hakukuwa na mavideo whatever hizo za sijui WhatsApp nini, lakini tulikuwa tuna chat kwa SMS.
Hebu mwambie venye kuliendelea. Mwambie venye mambo lichemka, mwambie. Aha. Aha. Mhm.
Nakumbuka zile SMS zilikuwa mingi, unanunua za 20 unapewa sijui ngapi.
Kama hata 200.
Tuna chat, lakini sasa baada ya mwaka mmoja nikaenda huko, nikaenda bila kumwambia naenda, nikaenda nikapata kumbe alikuwa mjamzito, akazaa mtoto ako na miezi 6.
Eh? Eh. Eh.
Mimba haikuwa yako.
Wewe kwani uko na demu ya?
Mimba haikuwa yangu. Nilikuwa college. Hiyo time mimi nilikuwa college.
Ulimwacha 9 months ama ulimwacha how many months?
No, no, no. Mimi tulikaa almost mwaka mmoja na kitu hatujaonana, but tunaongea kila siku kwa simu.
Eh? Mnaongea tu kwa simu ati nakupenda, ati venye uko mbali hivyo kwanza ndio na
Ananitumia kisses.
Manze,
yaani fear women, fear
Unakumbuka?
mimi cheki.
women.
Kwani
Ati pia women.
Fear women.
relationship ni nini?
So mimi
No, I don't fear women.
Hmm?
I don't fear women.
Wewe acha demu yako Mombasa wewe.
Kwani nakushow hivi, cheki, cheki, nakushow kwani relationship ni nini?
Eh?
Unaona relationship? Yes, mko kwa relationship, lakini don't take long without seeing each other.
Sasa
So hiyo ndio makosa alifanya.
Don't take long, don't take long.
circumstances.
Hiyo ndio ulifanya.
No, no, si circumstances.
Unajua wewe kuna mtu ambaye saizi ako na demu yake, huyo demu yake ako Qatar ama ako Dubai ama ako,
Hiyo si long distance. Hiyo labda tuseme ni abroad relationship distance.
hiyo ni long distance.
Bana.
Ati ni abroad relationship.
Hiyo ni abroad distance relationship.
Wewe si ulikuwa unasema una prefer hiyo long.
Different counties. Buda.
First, unaona first, unaona, wacha nikwambie kitu.
Hey, ikifika ni Qatar, acha ni achane nayo. Hey, ikifika ni Qatar, no, niko
Wacha. Acha nikwambie demu yako akitoka ati Kenya. Sawa, huyo si demu yako.
hiyo si long.
Huyo si
Huyo si dem yako.
Huyo ako busy job.
ako busy job, si
Ako
Busy job
ndio?
Qatar anafanya kazi ya nyumba, kwa nyumba.
gani? Anyway, mi nilikuwa nasema hivi.
Fear women.
Don't fear women bana. Mi nilikuwa nasema hivi, unaona hiyo relationship yako ilikuwa Voi. Ungezingatia ma hardly. Ungekuwa hapo kila weekend ama unakosa weekend hii unakuja sikia, then don't be in a relationship that you can't handle.
Nilikuwa busy sana. Hiyo nilikuwa na handle.
Sasa we unaacha aje
I was handling
Una cheki, huyu msee una handle aje msee unamwacha hata dem ufai kumpea chance akae peke yake for one month.
1 year. 1 year. 1 year. Lakini alitandikwa.
One month bila kumwona.
bila kumuona.
That's not a relationship bwana. Hiyo si relationship.
Ulitandikwa na reality. Yaani unapata kuna mtoto wa miezi ngapi? Hebu tuambie kwanza.
Hiyo
Miezi 6.
Ati miezi 6.
mi naamini relationship, cheki.
So mimi kutoka hiyo time mimi nataka tu mtu ambaye ako within, mtu ambaye anaweza, si neighbor, mimi siwezi nayo date neighbor, hiyo nayo.
A neighbor.
Hiyo unajua colleagues.
Colleague. Na wewe unasemaje?
Colleague ama siwezi date colleague hiyo.
Colleague, neighbor.
Neighbor.
Neighbor maybe maybe ikwe siasa tutakuwa maybe
So umesema unataka
Of course neighbor, cheki.
si dating, haizi kuwa demu yangu lakini nampenda tu.
Au.
hakuna kitu kama hiyo.
Hapa ni Kikomba chapter.
Hakuna relationship. Hakuna relationship inaitwa ati yeye si demu yangu lakini
Wewe.
Lakini tunapendana tunaona, yes si demu
tunapendana.
Wewe sema wewe unataka
yangu.
Hiyo ni ufisi.
akuye hapo for your purpose, for your needs.
Hapana, si mimi nampenda.
Akutoshelezee, si ndio?
Si mimi nampenda.
Unajua mimi si ile neighbor ya eti tuko kwa apartment moja.
Oh.
Mimi labda neighbor, lakini hiyo si neighbor. Hiyo unapata tunakaa maybe area ambayo kwa mfano vile umekuwa umesema mtu ambaye ako fedha, mwingine ako Tasia.
At least.
Huyo ni si ni jirani huyo.
Ni jirani.
Mnaweza.
Huyo ni jirani. So jirani, huyo si jirani.
No, that's not your neighbor. Nikuulize, neighbor yako ukiamka unajuanga kwake kumeamkaje?
Eh,
Ai.
Hiyo ndo inafaa kuwa ya.
huku Nairobi hatujuangi, lakini ushago tunajua.
Nairobi hata hujui neighbor wako.
So then that's not a neighbor.
Eh?
Neighbor, unajua neighbor si jina neighbor.
Neighbor yule unaenda unamsalimia. Eh.
Neighbor ikwangi
Neighbor is a friend in need.
Neighbor ni jirani.
neighbor, that's not a word.
Neighbor tu ni
That's,
Ebu mtazamaji wetu atuambie hapo kwa comment section.
yeah.
What's a neighbor?
Between a colleague and
Yeah.
Uh-huh.
a neighbor. Wewe unaweza date nani? Una prefer saizi ukiwekewa bunduki hapa kwa kichwa hivi uambiwe choose one.
Eh.
Utachagua jirani ama ni colleague?
Shoot me. Manzi naanza kuomba.
Colleague ni yule mnafanya kazi na yeye.
Mimi nasema shoot me.
Utaki hiyo maneno?
Z.
Uwezi date jirani?
No.
Lakini tunaweza pendana na colleague bado.
Unajua huyu si relative.
Hata kupendana Z.
Eh?
Hata mi Z.
Huyu si relative, si ni jirani.
Ni jirani na colleague.
Kwa nini hutaki kudate ni jirani?
Hebu tuambie why not?
What for? For what now?
Si nini, kama balbu yake ikiungua unaenda unambadilishia.
Why not? Si kuna
Mimi acha hivyo.
by the eh?
Unaona mimi ile county nimetoka.
Eh.
Eh.
Siwezi date demo hiyo county.
Ai.
Kwa nini unaogopa anaweza kuwa sister ama?
Ai.
Z hivyo tu,
Eh.
Eh, why?
like sipendangi hiyo closeness ati
Ai, no.
Eh.
Eh, tunasikia ati hapendi
Utaki?
like bas hizo ni principles zangu.
closeness. Huyo ati hapendi closeness. Hmm?
Unajua hizo ni principles zangu. Juu vile nimeona nikala and vile I always follow my heart.
Anyway, eh,
Unajua mimi by this sijai date mtu wa kutoka county yenye nimetoka.
hmm?
Eh, mimi sijai date.
What about you?
Mi nimedate county the same.
Ile yenu umetoka?
Eh, sile tu county nimetoka.
Eh.
Eh, lakini sasa
Ile ya ushago.
lakini aliniacha tu, so siku date, so mimi niliachwa, so achana tu nayo.
Eh. Oh, wewe ndio uliwachwa. Eh. Kwani ulifanya nini hiyo ndio uwachwe? Anyway, hiyo ni story of alikupata na neighbor kwisha.
Alinipata na neighbor. Eh.
Na si ndio hiyo? That's the thing. Niliwaambia, unaona cheki, hiyo ndo nilikuwa nakwambia.
Eh.
Unaona hata anaweza kupata na neighbor, hakuna kitu unafanya na ikue kuna kitu.
Eh. Eh.
That's why,
So hiyo ndio sababu huwezi date jirani.
yeah, 'cause si hata jirani sana mbete.
That's una prefer long distance.
Ah.
Long distance.